Si kitu. Roho Mtakatifu anabeba qualities kama za mtu. Bwana Yesu asifiwe. When we approach or call the Holy Spirit, we say he, not it. Praise God. Because he has powers to perform even miracles. He acts like God. So today, we are going to learn, or our subtopic is understanding the role of the Holy Spirit in the church today. Understanding the role of the Holy Spirit in the church today. If you are writing in Kiswahili, ni kuelewa kazi za Roho Mtakatifu katika kanisa la sasa. So hicho ndicho tunaenda kusoma. Kwa ufupi, tunaenda kuelewa kazi ya Roho Mtakatifu katika kanisa la sasa. And before we continue, tunajua kwamba the Holy Spirit was a helper, was a teacher, was a comforter sent by God after Jesus. That's now the Holy Spirit. Now, just a sort of advice, it is not good. You know, Mungu ametupa vitu viwili ama vitatu ambavyo vinatusaidia. But it is not good to dwell on one. Yaani tutegemee kimoja tu. It is good. Haya mambo ikienda nusu nusu nusu. Kuna malaika, kuna Roho Mtakatifu na kuna neno la Mungu ambayo ni Biblia. So sio tu tuchague kitu moja alafu fuate tu hiyo. Kwa mfano, kuna wale wamechagua tu Biblia, wamefuata tu Biblia. You can't challenge them. Verse 1 to the last verse. Bwana Yesu asifiwe. Na hawataki kufuata mambo ya Holy Spirit. Na kule nyumbani kuna church inachora msalaba hapo, ya msalaba. Hiyo imefuata tu Roho Mtakatifu. Yaani hata huyo mtu anaweza simama aanze kuguruma tu hii. Ako Roho Mtakatifu. Yeye amedwell tu on the Holy Spirit. Ukimletea verse ya Bible useme hii inasema hivi hivi, atakwambia Roho Mtakatifu na ngoja afanye nini? Aniambie. Praise God. So si vizuri kudwell tu kwa kitu moja ambacho kimepeanwa na Mungu. Lazima tuendane nazo zote. Tufuate Biblia na tufuate Roho Mtakatifu na pia tufuate mwongozo wa malaika wa Mungu. Praise God. Sasa tunafunza kuhusu Roho Mtakatifu ili tujue yeye ni nani na inafaa tumfuate kivipi. Kwa sababu saa hii ukiamua ufuate Roho Mtakatifu kabisa, wewe uachane na Biblia, wewe mambo yako ni Roho Mtakatifu. Watu wataona kama kuna mahali unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu atakuja aseme Biblia inasema usaidie mwingine. Kwa unasema mimi nangoja Roho Mtakatifu aniambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tufuate yote. Now, another point under understanding the role of the Holy Spirit is that the church or a church without the Holy Spirit, it is in a terrible disaster. A church without the Holy Spirit is in a terrible disaster. Kanisa bila Roho Mtakatifu liko kwa shida ambayo hata haiwezi eleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Roho Mtakatifu ni yule ambaye anaongoza kanisa, ni mwalimu wa kanisa na amekuja comfort. Yeye anawakilisha uwepo wa Mungu. Tunaposema uwepo wa Mungu, that's now the Spirit. Praise God. Now, without Holy Spirit in the church, there is a problem. Wewe ukienda kwa kanisa hawana Roho Mtakatifu, basi jua you are at a wrong place. Praise God. Kwa kanisa lazima habari za Roho Mtakatifu na uwepo wa Roho Mtakatifu Uwe mahali pale, maana yeye ndiye anayetusaidia. So we see that Holy Spirit is essential. He is essential. The Holy Spirit is essential in a Christian life or in a church. Now, tukisoma shuleni tulikuwa tunasoma vitu kama essential na hiyo ingine sijui wanasema aje. Essential na hiyo ingine. Unaona kwamba hivi vitu zote ziko na maana, lakini essential are more much important. Without it you can't survive. Without food, tukasema ya kwamba essential ni kama food, shelter and clothing. Now, without food you can't survive, utakufa kwa njaa. Without cloth you can't survive, sababu hutatembea kama mnyama mbele ya watu, lazima ujifunike mavazi. Without shelter, mahali pa kujifunika, kwa pa kuishi, utakuwa na shida, maana huwezi lala nje kama gari. Bwana Yesu asifiwe. So those are essential. Now we see Holy Spirit in church is essential. Ni kitu muhimu. Without Holy Spirit in the church, that one now is not a church. Bwana Yesu asifiwe. Now tunaona definition ya church ya kwamba a church ni mkusanyiko wa waumini. Kanisa ni mkusanyiko wa waumini. Waumini wanapokusanyika pamoja bila Roho Mtakatifu, sio kanisa, ni kamati. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit is essential. It must be there. Now, after understanding that the Holy Spirit is essential and a church without the Holy Spirit is in a terrible disaster, let us now see the roles of the Holy Spirit itself in the church. Wacha tuone kazi yake katika kanisa. The work of the Holy Spirit. Role number one of the Holy Spirit in the church. First, mtu anisomee John chapter 16 verse 7. Someone to read John chapter 16 verse 7. Yohana 16 mstari wa 7. Tusome Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 7. Oh, nitasoma Yohana 16 mstari wa 7 inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaamini mimi, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena, kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Now this is Jesus anaambia wanafunzi wake ya kwamba mimi naondoka, na nisipoondoka yule ambaye anafaa kuja hawezi kuja. Kwa hivyo kuna utaratibu, lazima niondoke kwanza ndio yule ambaye anakuja aje. Bwana Yesu asifiwe. Now without Jesus going, the Holy Spirit hangekuja. So ilikuwa aende ndio afanye nini? Akuje. Sasa yeye anasema ya kwamba yule ambaye anakuja atawakilisha Baba hapa ulimwenguni, na ile ambayo alikuwa ameweka yeye ataiendelesha. Praise God. The Holy Spirit will come kuendeleza kazi ambayo ya Mungu aliweka ulimwenguni, ya kwamba atakuwa msaidizi, a helper. So tunaona ya kwamba the Holy Spirit is coming like a helper. Other books wanasema a comforter. Now the role number one, tumeona ya kwamba Roho Mtakatifu, Yesu ametoka ili Roho afanye nini? Aje. Sasa Roho Mtakatifu amekuja. Kazi yake ya kwanza kanisani ni gani? Number one, the Spirit equips the church. The Holy Spirit equips the church. Yeye anapatia kanisa silaha, yani anaiweka nguvu, anaiweka iwe na silaha. Bwana Yesu asifiwe. Equipment. Yeye ana equip kanisa, Roho Mtakatifu. Now tunaona ya kwamba tukisoma hadithi pale siku ya Pentecost, wakati before the Holy Spirit came, how apostle or the disciples of Jesus Christ kabla wapokee Roho Mtakatifu walikuwa na uoga sana wa kueneza neno la Mungu. Hata Yesu alipokuwa na watuma walikuwa wanamuuliza maswali mingi sana. Tutafanya nini? Oh, mbona watu wanaomba hivi? Tunafaa tuombe. So Jesus had a tough time to kuwaeleza jinsi ya kufanya kazi. Mungu Yesu alikuwa na kazi ngumu sana kueleza wanafunzi wake jinsi inafaa waombe, jinsi wanafaa waombee watu, jinsi wanafaa watembee kwa watu. Kwa nini? Walikuwa na uoga. Lakini on the day of Pentecost, wakati Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste, unaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu wanapata ujasiri. They are now well equipped. Hata Simon Peter anasimama na anaanza kuhubiria watu. Na hiyo siku tunasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba 3,000 people were saved just from the word of the disciples. Na wakati wa Yesu akiwa, hao wanafunzi hawakuwahi okoa mtu na hawakuwahi okoa mtu. Lakini wanapopata Roho Mtakatifu wanapata nguvu ya kueneza neno na wanapata ujasiri wa kuhubiri neno la Mungu. So Roho Mtakatifu anaweka ujasiri katika kanisa. Mkiwa na Roho Mtakatifu kwa kanisa, watu wanapata ujasiri. People wanapata ujasiri wa kuombea watu, wanapata ujasiri wa kuprofesai, wanapata ujasiri wa kufunza watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anapewa kipawa ya kuperform miracles na ana perform miracles, anaombea watu anapona, anaombea watu, anahubiria watu, anaponya na anafanya utafsiri. Kwa nini? Sababu amepokea nguvu za Roho Mtakatifu. So tunapata kwamba the Holy Spirit equips the church. Bwana Yesu asifiwe. Now without the Holy Spirit there is no power. Hakuna ile nguvu. Ndio maana mtu akiomba anasema ya kwamba na tualike nguvu za Roho Mtakatifu. Now without those powers of the Holy Spirit, nothing can be done, because we have been left by him who is the Holy Spirit. Now ukiminus Roho Mtakatifu hautakuwa na hizo powers. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Hata tukiimba tunaimba kiroho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiimba tu kimwili, hiyo wimbo it will not have that. Ndio maana unasikia watu wanasema hakuna anga. Si watu wanasema hivyo. Naona mtu anasema leo nimeona hakuendi vizuri. Yeye the spirit which is inside him, huyu mtu ako na ile discerning spirit ambayo inajua ya kwamba now the area which the person is operating under is not at the right place. That's now anaona kuna dullness. Lazima aombe, akemee that dullness itoke. Now the power come na Roho Mtakatifu anaanza kujimanifest, anaanza kufanya kazi. Hallelujah. That's now the first role of the Holy Spirit in the church. Now, when we look in the Old Testament, the Holy Spirit equips individuals. Holy Spirit in the Old Testament, like in the book of Ezekiel 31, verse 3.